Mimi nilipelekwa kwa Shilole na Linex. Kosa alilofanya Linex, alimtongoza Shilole. Kwa hiyo sasa mimi nikaa niko pale katikati kuzuia kisitokee chochote. Shilole akanipenda akasema, ndugu yangu utakuwa unanilinda nisishambuliwe na manyang'au. Kwa hiyo tukawa tunasafiri naye mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kama mshikaji, umeona bana, lakini kupata kamserereko mimi pia, kwa sababu nilikuwa sina chochote cha kufanya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kama vile ushaona, ushakutana na mbwa anakula kwenye jalala, akipigwa jiwe huwa haangalii anapoelekea ili mradi atoke tu lile eneo. Kwa hiyo
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kabisa. Mimi nataka watu wajue hivi nyewe urafiki wenu huu ulianza lini? Maana mnaonekana mmeshibana ile mbaya.
kwanza kabisa urafiki wangu mimi na Shilole ulitengenezwa na njaa nilizokuwa nazo mimi. Unajua mtu akiwa na njaa unajaribu kupenetrate kila sehemu, kuona namna ya kuweza kuwafikia matajiri ili uweze kupata unafuu. So mara ya kwanza tulikutana na Shilole THT kwa Mr. marehemu, Mungu amlaze mahali pema, kwa Ruge, na mimi nilipelekwa kwa Shilole na Linex. Kosa alilofanya Linex, alimtongoza Shilole. Kwa hiyo sasa mimi nikaa niko pale katikati kuzuia kisitokee chochote. Shilole akanipenda akasema, ndugu yangu utakuwa unanilinda nisishambuliwe na manyang'au. Kwa hiyo tukawa tunasafiri naye mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kama mshikaji, umeona bana, lakini kupata kamserereko mimi pia, kwa sababu nilikuwa sina chochote cha kufanya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kama vile ushaona, ushakutana na mbwa anakula kwenye jalala, akipigwa jiwe huwa haangalii anapoelekea ili mradi atoke tu lile eneo. Kwa hiyo alikuwa akipiga tu simu moja, kesho tunaenda Zanzibar, mimi naondoka.
Upo.
Kesho tunaenda wapi, mimi naondoka. Na alitengenezea mazingira mazuri ya kukutana pia na baadhi ya watu wengine ambao nilikuwa siko nao karibu, kwa sababu mimi mara nyingi nilikuwa niko karibu na watu wa Temeke, kwa sababu nilikuwa niko TMK, wanaume halisi. Wakina Juma Nature ni wagumu, yani ni watu wagumu, watu wagumu wagumu tu ambao huwezi kumuomba zaidi ya 4,000. Ukifika 5,000 ni utatu. Omba 2,000, 3,000 inatosha. Ukijifanya tunaomba 20,000 kwa Juma Nature, kuna kitu utakuwa unamtafuta. So kwa hiyo mimi na Shilole tulikutana katika mazingira, ni miaka 10 nadhani imepita. Yeah.
No, ni hadithi nzuri. Shilole,
Yeah.
mimi nakujua muda mrefu kidogo. Kwa nini Baba Levo?
Okay.
Usiniponde na unijua, ninayo ya kwako hapa.
Baba Levo ni mtu tu ambaye ninampenda. Yaani hata siku ya kwanza tunaona walikuwa wanamnyanyasa. Yaani mimi nilikuwa sipendi kwa kweli. Kwa hiyo nikaa nasema huyu ni mtu wangu, mimi nitakupo naye popote, atakapolala nitagaramia, kula kote nilikuwa ni mtu wangu. Kwa hivyo na nilikuwa ni Baba Levo ni mtu wa kujishusha sana. Kwa hivyo tulipendana kweli kweli na hakuwahi kukubali kuona mimi napata tabu. Kweli nilikuwa na vijisenti, lakini sijai kumsahau rafiki yangu mpaka leo. Maisha yake yote Baba Levo nimekuwa nikipambana nayo mimi hapa. Kwa hiyo mimi ni dada yake wa kufa na kuzikana. Kwa hivyo historia aliyokuambia ndio hiyo hiyo hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuona kama vile namna gani vipi, yani mtu anaombaomba kila saa, wanamkataa, lakini mimi nilimchukua nikamweka karibu na mpaka leo nashukuru Mungu Baba Levo anafanya vizuri kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo tusiwachukue watu poa. Yeah.
Tuje kwenye Maskani Poa. Watu wategemee nini?
Kwenye Maskani Poa kazi yetu imekuwa nyepesi sana. Na kazi yetu imekuwa nyepesi kwa sababu gani? Umeona hapa kuna original comedy. Kwa sisi wanachokifanya wao, sisi tunakichukua kile tunakuja kukijadili kwenye Maskani Poa. Wamesambuka, walikuwa na jote hawaelewani, jote napiga madili. Wanakuja kuleta uongo hapa, sisi tunaleta huo mfumo. Salama amemhoji Zuchu kuhusiana na mahusiano na Diamond, Zuchu kaingia chini ya meza, sisi tunalichukua lile tunakuja kulijadili maskani. Watu baki wenyewe na Koi Mzungu ambaye cheka tu hawaelewani, wanazugazuga. Sisi tunayachukua hayo tunakuja kuyaleta maskani tunajadili. Lakini Ndio utagundua sisi tuna engo nyingi za kufanya, kwa sababu sisi tunajadili siasa. Gea anaoji watu huzuni na kila kitu. Sisi tunachukua huo huzuni, tunakuja kujadili ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto na nini. So sisi kazi yetu, hamna kipindi chepesi, ni hela za bure mmetupa kama hichi. Labda kama mtapunguza, mwamue kupunguza mshahara, ni hela za bure, kwa sababu tunajadili vitu nusu saa tumemaliza. Jumatano tunawapeleka kipindi, watu wanaenda kuangalia, biashara imeisha.
Je, kuna uwezekano kukawa kuna wageni kwenye kipindi chenu?
Yes.
Yes, uwezekano upo. Tena tutakuwa tuna wageni mbalimbali, wanasiasa. Tunategemea hadi kumleta rais wa nchi, mama yetu atakuwepo pia kwenye kipindi. Kwa hiyo msishangae. Yeah, kwa sababu kipindi chetu kinagusa kila engo. Yeah.
Jamani, makofi kwa Baba Levo na Shilole. Na kwa sababu kwenye upande wa vipindi hichi ndio kilikuwa kipindi cha mwisho. Nataka ndugu waandishi wa habari, mtakapoondoka hapa, naomba muondoke na hii slogan. Hii slogan ndio inapeleka msimu wetu wa pili. Usichukulie poa vitu vya poa.
Vitu vya poa.
Naomba tuiseme wote kwa pamoja. Usichukulie poa vitu
Usichukulie vitu
Vitu vya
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 poa.
poa. Tena usichukulie poa vitu vya poa.
usichukulie poa vitu vya poa.
Nafikiri mmejionea wenyewe kwamba hii DStv poa hii ambayo ni shilingi 9,900 tu, haya mambo yote yako humu ndani.
Yes.
Hivi Watanzania msipendwe kiasi gani? Umpate Gea, wapate watu baki, Original Comedy, Salama pamoja na Baba Levo na Shilole. Mimi nachotaka kuambia ndugu zangu, wakati mnatoka hapa mmeenda kimataifa, msijichukulie poa kabisa. Nyie sasa hivi ni watu wazito ile mbaya. Hata mikataba yenu huko mbele sasa hizi muwe mnaomba zaidi.
Hilo limeisha hilo. Baba Levo usimtajie mambo ya hela.
Asanteni sana jamani.
Anachanganyikiwaga.
Hapa ishatuingiza kwenye matatizo, kwa sababu unajua tukishajojiwa hivi watu wanaotudai nini, unaona haelewi. Yaani hata umwambie vitu, ndugu yangu, haya ni mambo tu ya mbele ya kamera. Kamera gani? So
Jamani, makofi kwao. Twende kwenye awamu nyingine ya pili. Naomba msiondoke kwa sababu kutakuwa kuna session ya kupiga picha.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.